Na mbona wewe upendangi hizi vitu?
Unajua ile siku ingine tulichananga na wewe. Niliendanga huko nikashika kuku, mbuzi, mamangu. Hadi nilikuwa naambiwa jana.
Uko sawa?
Acha nikwambie, hizi vitu chapa si kitu kizuri.
Njaba nakwambianga hii ni dawa ya scrotum.
Hapana.
Inafanyanga appendix ina pump blood.
Ai, hapana. Hiyo inafanya mtu analepu kuku.
Ama unafikiria kama si njaba cytoplasm yako ingewaki vizuri.
Na huwa inawaki na huwa situmii.
Hapana, hiyo ilikufa. Nani anakuambia hivyo?
Oh, eh.
Unafikiria mbona unakonda na kitu inakonda?
Nini inakonda?
Kitu kucha.
Ai, hapana.
Then nikuulize
Kwani kucha huwa zinatumia scrotum?
kwanza, wewe unanga scrotum?
Ai. Kwani unakuanga huko ndani ya mwili yangu?
Scrotum inakuanga stored in fats. Mimi ni mtu nimesoma. Wewe kwanza hata hizo wewe unasikia?
Sa
Hata sasa nikwambie chenye kilikuwa nataka kukwambia.
Mm.
Nilikuwa nataka kukwambia hivi.
Mm.
Ule Njimo jamaa hana mti. We. Sasa hiyo jamaa sababu hana mti, sijui hata atajenga na nini, unaona anaelekea kujenga. Yeye ni kijana mkubwa anaelekea kujenga. Sasa sijui mimi atajenga na nini.
Oh.
Kwanza hiyo si ya kustua sasa.
Mm.
Kuna hii ingine kazini yake anaitwa Anita.
Mm.
Huyo Anita ananga shimo. Si tulikuwa kwake, mimi niliconfirm hiyo kitu, hiyo msichana ana shimo, huyo si mwanamke kamili.
Mm. Aya ya ha.
Sasa mimi hata nashindwa
Mm.
anatupanga takataka wapi?
Hiyo ni kitu umeconfirm kabisa.
Hiyo kitu imekonfirmiwa, hata hiyo kitu nimetangaza mtaa mzima.
Ai, sijasikia.
Wewe huwezi sikia.